Nchini Jackson Olesapit pamoja na baadhi ya viongozi wa kisiasa wameitaka serikali kupitia idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa haraka kufuatia kisa cha mauaji ambayo yameshuhudiwa dhidi ya wanawake nchini. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Rita Waeni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, ndiye wa hivi punde kuangamizwa kwa njia ya unyama katika vyumba vya kukodisha jijini Nairobi. Na huku polisi wakiendelea kumzuilia mshukiwa wa mauaji hayo, baadhi ya viongozi wa kidini na wa serikali sasa wanataka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahalifu hao pindi uchunguzi ukimalizika. Akizungumza katika kanisa la St. John's ACK Kiminda, kaunti ya Nandi, askofu wa ACK Jackson Olesapit ameshikilia kuwa washukiwa wote ambao wamekamatwa wanahitaji kuchunguzwa haraka iwezekanavyo, na endapo watapatikana na makosa wafungwe kwa kifungo cha maisha ili wakuwe funzo kwa wengine.
If there are areas that are known and are prone to some of these practices, the government should follow it up. And I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children.
Kauli yake askofu imetiliwa mkazo na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, ambaye amewataka wamiliki wa nyumba hizo za Airbnb kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Ukiona mtu anachukua msichana yenyewe kwa hizo vyumba na kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder. Kwa sababu huyo ni mtu amepanga kuua mtu, kwa sababu umeenda kuweka mtu, unaua msichana mdogo wa miaka kidogo, familia yake wanahangaika, watu wanalia, na wasichana walikuwa na matumaini hapo kesho. In fact, what we should propose, mimi sijui, hao watu wapigwe risasi, wakiomba msamaha tukutane kwa Mwenyezi Mungu, waende waombe huko msamaha.
Naye mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a Betty Maina ametoa wito kwa wazazi kuwa kielelezo kwa wanao na kuwataka wasichana kuishi kulingana na uwezo wa familia zao.
Mwambie wasichana wetu lazima they live according to their own means. Waache kudanganywa na wanaume ili wapewe pesa. Waache kupatana na watu kwa dating site za social media, Facebook na WhatsApp. Wanaingia box alafu wanaenda wanauliwa.
Wanji Sostin, TV47.